Bana, mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media, na leo kama tulivyoonana tupo Atorite na tumeweza kukutana na brother yetu fulani atatupea story moja mbili tatu. Bana, mambo vipi?
Ah, fresh fresh kabisa.
No, unaitwa nani kaka?
Mi naitwa NATO Logiel.
Kaka, kulingana na hii maisha ya hapa Turkana County, wewe unaonaje kulingana na hii jua nini na vile maisha yanaendelea, wewe unaonaje mambo yako sawa kwako au ndo sisi wote ni vile vile tu?
Firstly nitachosema mimi ni kwamba ninajifunza kuridhika na ninacho nayo. Sitaki kwamba kusema nitatumia mahali ambapo nipo as a judgmental factor ya Kakuma at all. What I have is what I do with.
Na it means wewe kila kitu kwako iko sawa. Sasa kaka,
Ninatumia principle moja mimi. Ile kitu niko nayo ndo natumia. Kama pesa yangu haitoshi kumaliza shida zangu naikula. So haiwezi nipea stress mimi.
sasa pesa kama itoshi kumaliza shida zako unaikula. Sasa unaikulaje na unajua wakati shida zako haujazimaliza? Sikula nako ni shida pia. Unaona kaka, muda mwingine chakula kinaisha. Sasa hata ukila unamaliza shida. Sasa kuna zile zingine shida za ndani. Unataka uchenji feni, uchenji nini, mambo yameharibika, bati zimetoboka, vitu kaa hizo. Ona unakuwa unajifiksaje mahome?
Cha kwanza nitarudia tena. Mimi huwa najikuna mahali ambapo mkoa inafika. So acha nikupe example. Mimi nalipa rent. Nalipa shilingi 7,000. Nikipata pesa kidogo nilipe rent na sina pesa maybe ya kulipa stima au kulipa wifi au kujazisha gas. Unajua nafanya nini? Mimi natoka naenda nakula hiyo pesa kidogo niko nayo.
Sasa ukikula unabaki na nini sasa?
Ni heri nikose nijue sina kuliko nikuwe na stress na wasiwasi ya kidogo ambacho niko nacho.
Sasa vipi kuhusu family? Una mke sivyo?
Ah, nina mke.
Na watoto si ndio?
Aha.
Sasa wale watoto na mke, kama kwa sasa uko hapa kuenjoy, eh? Wote si hivyo, umetumia pesa nyingi sana kuwaleta hapa.
Cha kwanza nitakupea kitu kama advice. Mimi naamini kitu moja. I believe in one thing. After spending, I mean responsibly, after umetimiza mahitaji za kwako za ndani, after umehakikisha kwamba familia yako iko sawa, after umehakikisha kwamba mke wako yuko sawa, after umehakikisha kwamba kila kitu ndani ya nyumba kiko sawa, kama utakuwa umekosa pesa, wewe si mjinga. Lakini ukienda kufurahisha watu uonyeshe kwamba una pesa lakini ndani haujakaa sawa, wewe ni mjinga, wewe hufai kuwa mwanaume, cha kwanza. Na cha pili ni kwamba mimi nahakikisha kwamba ndani nyumbani niko sawa. Nikija hapa ninajua kwamba nikienda nyumbani sitakosa supper. Nikienda nyumbani mtoto atalia kwamba ana maziwa. Ndio hivyo.
Yaani it means kuna wale wengine wanakujaga, anafika, ana enjoy, anaenda kulala sehemu ambayo yenyewe haieleweki. Unakuta kitanda godoro limepanda juu mara linainuka. Sasa kaka, wewe umejipangaje hapa?
Bana we, nikwambie kitu kimoja. Mimi siamini kwamba ninafaa kufurahisha watu kutumia pesa zangu. Mimi nimekwambia kwamba najipanga kwanza ndani. Unajua wazungu wakasema charity begins at home. Siwezi kuja kukufurahisha wewe au kufurahisha mwingine pale nje wakati ndani mambo yangu hayajakaa. Lazima mambo ndani yaenee kwanza. Yakishaenea ndivyo nitatoka nje nikuje nikwambie baba, twende pale nikakubuyie soda. So siwezi toka kama sijahakikisha mambo ndani hayajakaa vizuri.
Sasa wewe unajua watu wanaishigi na plans. We plan yako ya maisha unasema nikitoka kusaidia family, nikitoka kufanya mambo zangu za nje na plan. Kuna wengine anasemaga plan yangu kulingana na education yangu nataka nije kuwa mbunge, wengine anasema nataka nije kuwa president. Sasa wewe kaka unakuaga na malengo gani?
Sawa, napenda hiyo. Nina malengo mawili. Kwa kimombo tunaita long term goal na short term goal. My short term goal ni kuwa happy. Kama nimefurahia, my short term goal iko sawa. My long term goal ni kuhakikisha kwamba hakuna mwanangu au ndugu zangu ambaye yuko nyuma yangu ataishi maisha ambayo nimeishi. Ninahakikisha kwamba mwanangu ataenda shule kwa gari. Mimi sikuenda kwa gari. Nilienda kwa gari after nimefika chuo kikuu. Unaona? So nahakikisha kwamba mwanangu au mandugu zangu wadogo ambao wananitazama hawatapitia maisha nimepitia. Hiyo ni long term goal. Kuhakikisha kwamba siku moja nitawachukua niwapeleke mahali na niwaambie, baba we, unachotaka chukua. Waelewa?
Inamaanisha kaka wewe kitambo ulipitia life gani kwanza tu, tufafanulie kidogo maisha ambayo ulipitia ili tuweze kujua maisha gani hayo ambayo unafanya mpaka wewe useme ya kwamba wadogo zako na watoto wako hautaki wapitie hiyo life.
Sasa cha kwanza Mi maisha nimepitia, nimeishi maisha ya ndani. Siwezi sema nimeteseka, lakini nimeishi maisha ya ndani. Maisha ya ndani inamaanisha vipi? Maisha kwamba siku ya mimi kutoka katika compound ya nyumbani ni Jumapili. Jumatatu mpaka Jumamosi mimi nimefungiwa ndani. Unajua mimi nimezaliwa wakati ambapo babangu alikuwa naita prime days. Eh? Ana pesa, sasa anajiona kwamba akitoka nje ataharibika. Uelewa? So imefika mali mimi nimekuwa bila kujua kwamba ninafaa kuwa na marafiki for example, ama ninafaa kucheza na wengine, umeelewa? Mimi natoka Jumapili naenda kanisa, tukitoka kanisa tumeenda supermarket kununua na kurudi ndani. So cha kwanza ninahakikisha kwamba ndugu zangu wadogo na watoto wangu hawatapitia hivyo. Ninawapea ile uhuru kwamba ukitaka kutoka wewe niambie nataka kutoka, nataka kiasi fulani cha pesa niende kufanya vitu fulani.
Na kulingana vile ulikuwa unafungwa ndani, wewe unaona vitu gani ambavyo ulikuwa unakosa sana katika jamii?
Sioni. Kwanza ninaona ilinisaidia. Imenisaidia vipi? Mimi pale ambapo nipo sahi kuna kitu inaitwa introvert. Yaani kwamba mimi si mtu wa kuzungumza zungumza. Waelewa? Yaani ni mtu naweza kuja pale tumekaa na wewe, kama hatujazungumza, yani haujaanzisha conversation, hatujaanza kuongea, mimi nitakuangalia. Ama nikifeel kwamba conversation yangu na wewe hainifurahishi. Waelewa? Unachozungumza mimi hainibambi. Unachozungumza mimi sikielewi. Sitakuwa mtu wa kusukuma kwamba badilisha hivi, ongea hivi, ongea hivi. Mimi nitanyamaza. Manake tayari nishazoea kukaa mwenyewe. Unajua? Nimezoea kushika kisimu changu au niko kwa kidude cha TV, nimezubaa tu. So wewe ukija pale nione au ni vibe basi na mimi nitatulia tu.
Sasa kuna unajua kulingana na style za saa hii, life ya saa hii, maisha ya kukaa na mke ndani, kama wewe ni mtu mpole sana inakaa ngumu sana. Sasa wewe unakaaje na mkeo?
Cha kwanza, mimi ni mwanaume. Niwe mpole, niwe mkali, niwe mdogo, niwe mkubwa, mimi ni mwanaume. Kwa nyumba mimi ndo mwanaume.
Oh, sa guys, kama mlivyoweza kuona hapa kaka ameweza kutuambia mawili matatu kulingana na life. Sasa kaka yetu, unaweza ukatuambiaje kutushauria sisi wadogo zako ambao bado hatujaoa, tungali chini sana, yani hata malengo ya kuoa hatujafikia. Unaweza ukatushauria nini cha kufanya ili tuje kuwa kama wewe, mtu ambaye ana take responsibility ya nyumbani vizuri na kukea nyumbani? Maana wengi wetu hapa Turkana County vijana tukishatoka nyumbani tu unajua tunaharibika. Sasa wewe unaweza ukatushauri nini ili tuweze kuwa kama wewe?
Cha kwanza, wewe una uwezo wa kuchagulia watoto wako mama mzuri, lakini watoto wako hawana uwezo wa kuchagua mama mzuri. So wakati ambapo utafika wakati wa kuoa, usiangalie shape. Kwa minajili ya watoto wako na kwa maisha ya baadaye, usiangalie shape, usiangalie urembo. Pia sometimes mimi nasema usiangalie urembo, manake unaweza pata mwanamke ni mrembo, mwanamke anavutia, lakini akiingia majukumu za ndani baba, itakuwa shida. Kitu cha kwanza nda advise wadogo zangu na wale ambao wamepanga kuoa, chagulia watoto wako mama mzuri. Watoto wako hawana uwezo wa kuchagua mama mzuri, ila wewe ambaye unaoa una uwezo wa kuchagua mama mzuri kwa watoto wako. Cha pili, usifurahishe umati baba. Wazungu wakasema the streets have no memories. Wewe usikuje hapa ukatufurahisha, ukatubaia pombe, ukatubaia soda, ukatubaia msosi, ukatuingiza kwenye maji, ila hali nyumbani mwanao au familia, maybe hujaoa, ila ndugu yako, maybe kakako, mamako au ndugu zako wanapitia shida. Usifurahishe umati kwa expense, wanaita expense. Don't make the crowds happy at the expense of your family or at the expense of your relatives or at the expense of your happiness. Don't do that. Whatever comes or whatever circumstances, make sure your family comes first. Family comes first. Cha pili, kwa wale ambao wanafanya maybe nitasema vipi? Kwa kimombo wanasema multitasking. Unajua sitaki kutumia lugha chafu, wale wana multitask. Huku nje baba, wacha nirudie tu hivi. The streets have no memories. Whatever you do, whatever you do, remember this. The street have no memories. Utakuja hapa leo unauye, utanifurahisha mimi. Wewe una wadada watatu, mimi nitafurahi leo. Lakini kesho bana, wakati utakuwa unaenda pale chini, wakati utakuwa unakupea kijiko moja uji unashindwa kumaliza, mimi nitaondoka. Ukifa nitakuja kwenu kama road trip. Sisi tunasema road trip, manake sikuwa najua kwenu.
Lakini kifo chako au kuanguka kwako, nisiseme kifo, Mungu anisamehe, atasema nawatakia vifo.
Yani it means kaka wewe una base sana na ile mambo ya sisi vijana ambao tunapenda kuonja onja. Tuache kuonja onja yani.
Kama wewe unaonja onja, sitaki kusema kwamba unajua kuna zile nasema imetoka kwa ukoo, inaitwa generic. Yaani unapata mzee alikuwa na hiyo ikakuja kwako. Lakini naamini kwamba nobody can shape your future. Future yako inachongwa na wewe mwenyewe. Wewe ndo mtaalamu wa future wako. Hata kama unajua kwamba wewe, okay, kuna zile naita peer pressure. Mimi nitakaa pale niseme nione maybe nyinyi watu wa Mbula Media mmekuja, mna wadada babu, mna wadada.
Kila mtu hapa.
Mna wadada lakini mimi sina. Unajua kuna ile pressure ya vijana, unajua tu vijana, kuna ile pressure. So mimi ninachosema ni kwamba pressure isikufanye ukajisahau as a man. Kumbuka kitu kimoja, familia yako inakutegemea, cha kwanza hicho. Kama si familia wa kaka au wa ndugu, una watoto, hata kama hujazaa utazaa. Unataka waishi maisha gani? Jiulize. Unataka waishi maisha gani? Unataka pia wao wahangaike? Unataka wafanye vipi? Ukishajua, maanake mimi naamini kitu kimoja. When you understand your path, when you understand where you are going, hautapotea. Bora umejua mimi naenda kule. Hata nini ikuje, mimi najua tu. Unajua, acha nitumie example mzuri. Wewe ukijua unatoka hapa unaenda Kakuma Town. Gari ya kwenda Kalobeyei ikija hautapanda. Gari ya kwenda Kakuma 3 ikija hautapanda. Lakini kama hujui unaenda Kakuma Town, Kalobeyei itakuja uombe lift upewe ujipate Kalobeyei. Uanze kuhangaika. So jiulize wewe ni nani? Unajua unakoenda au wewe ni wa kufuata tu upepo, unakuwa bendera kufuata fuata upepo.
So guys, kama mlivyoweza kuona kaka yetu ametupea mawili matatu, yani tusiwe kwanza watu wa kuonja onja, tuwe watu ambao tunaweka kwanza family mbele, yani life ikuwe ya family mbele. So guys, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili tuwe, na kufollow pia ili tuweze kupatana sana yani. Asante sana kaka. Asante kwa mashauri.